Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken. God loves us so much. That's why the sovereign Lord never does anything without revealing his plans to his servants, the prophets. Amos 3:7. During 21st May 2023 Sunday service, man of God Prophet Sanga gave a prophetic word concerning the President of the United States of America, and these were his words.
I have one of the message
Nina ujumbe mmoja
for the different nations.
kwa ajili ya mataifa mbalimbali.
God spoke to me when I was praying
Kwa hiyo kuna vitu Mungu alisema nami
that we pray.
kwamba tuombe.
We pray about it.
Tutaviombea,
It's concerning the leaders,
vinahusiana na viongozi, si katika taifa letu.
not in our nation. First thing I saw,
Kitu cha kwanza niliona
God is said to pray to one of the presidents of America,
Mungu akaniambia tunapaswa kuomba kwa ajili ya rais mmojawapo wa Marekani,
Joe Biden.
Joe Biden.
Yes, because when I was praying, he appeared to me
Kwa sababu nilipokuwa naomba alitokea,
in what we call that, he was in the emergency bed.
alikuwa katika kitanda cha dharura,
Emergency bed, he appeared there.
akatokea pale.
He was very weak,
Alikuwa mdhaifu sana,
with a lot of drips and all the stuffs.
akiwa na amewekewa drip na vitu vingine.
Yes, also the drip of the blood and the drip of the water.
Nilikuwa naona drip ya damu
Yes, and some doctor there that is around him.
na madaktari pia walikuwa wamemzunguka.
So I saw some news that in the different magazine that the health of the president of America,
Kwa hiyo nikaona taarifa katika magazeti mbalimbali kwamba afya ya rais wa Marekani
it's not good.
haipo vizuri, haipo vizuri.
It's not good. So we need to pray for Joe Biden,
Kwa hiyo tunapaswa kumwombea Joe Biden
because there are some things he's going to go through concerning the health.
kwa sababu kuna mambo anaenda kupitia kuhusiana na afya yake.
So us as the leader
Kwa hiyo sisi kama viongozi na Wakristo tuliozaliwa mara ya pili, Mungu anapotuonyesha
and the born-again Christian, you know, when God showed us, purpose is to pray for one another,
kusudi lake ni ili tuweze kuombeana sisi kwa sisi,
because God is not point us to judge for one another.
kwa sababu Mungu hakutuchagua ili tuhukumiane, hapana, lakini tupendane sisi kwa sisi.
No, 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 no. But to love each other. That's why God is saying, if you cannot love your neighbor, how can you love me?
Ndio maana Mungu akasema usipompenda jirani yako unawezaje kunipenda mimi?
No way. There is no you can love me.
Haiwezekani ukampenda Mungu.
So the only assurance that can make us to that we love God
Kwa hiyo uthibitisho pekee tulionao kwamba sisi tunampenda Mungu ni kumwombea Joe Biden kwa wakati wako mwenyewe.
is to pray for Joe Biden. I saw on time. Yes, I saw it.
Hilo nimeliona, nimeliona, nimeliona.
I saw. I saw. It's not far.
Halipo mbali,
Because that bed was just close to my eyes.
kwa sababu kile kitanda kilikuwa karibu sana na macho yangu.
Yeah, so I know the health of Joe Biden is not going to be well.
Kwa hiyo nikafahamu kwamba afya ya Joe Biden haitakuwa vizuri.
Yeah, I said I saw that the health of Joe Biden is not going to be well.
Nimeona kwamba afya ya Joe Biden haitakuwa vizuri kwa sababu nimeliona hilo, kwa sababu nimeona hilo inaenda kutokea,
Because I saw it. Because I saw it. And it's going to happen. Because I cannot hide what God showed me.
kwa sababu siwezi kuficha alichonionyesha Mungu.
My relationship between me and God
Mahusiano kati yangu mimi na Mungu
is only when I speak what He sent me to speak.
ni pale tunapozungumza alichonituma niseme.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Yes, we need to pray. Because everything starts spiritual.
Tunapaswa kuomba kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni.
I cannot speak what is coming front.
Siwezi kuongea kinachotokea mbele, hapana, lakini tunapaswa kumwombea
No, but we need to pray about it. So that God can keep him safe.
ili Mungu amhifadhi salama.
Even if we go through that thing,
Hata akipitia jambo hilo
it should not take him to another bad step.
isimpeleke katika hatua nyingine mbaya zaidi.
So Joe Biden is our work to pray for him.
Kwa hiyo Joe Biden ni kazi yetu sisi kumwombea.
Is pray for him. He's our lovely leader.
Ni kiongozi wetu mpendwa,
He's our lovely father and brother.
ni baba yetu mpendwa na yetu, na sisi sote ni wanadamu.
You know, all of us, we are human beings. We have different weakness, different wrongs.
Tuna madhaifu mbalimbali na makosa mbalimbali, tunapitia vitu mbalimbali.
We are going through different things. But remember, the position that Joe Biden is,
Lakini kumbuka nafasi ambayo Joe Biden yupo, Mungu ndiye aliyemweka pale.
it is God who put him there. So very important.
Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana.
When we pray for him, we pray for his position.
Unapomwombea, tunaiombea nafasi yake.
Don't take it easy.
Usichukulie kirahisi.
I'm not a man who just come in to speak rubbish.
Mimi sio mtu anayekuja kuzungumza upuuzi hapa.
No.
Hapana.
What I saw, this is what I saw.
Nilichokiona hichi ndicho nilichokiona.
Even if we pray, but one thing that will be going to happen,
Hata kama tutaomba, lakini kitu kimoja ambacho lazima kitatokea, ataugua.
he's going to get sick. He's going to go through this, what I saw.
Atapitia hichi nilichokiona, ili kwamba ujue
So that you may know our prayer is more important.
maombi yetu ni ya muhimu sana.
So all of us, we know,
Kwa hiyo sisi sote tunajua kama Watanzania
as a Tanzanian, we love America.
tunaipenda Marekani,
And some of you, you have a dream one day to go in America.
na baadhi yenu mna ndoto siku moja mwende Marekani, lakini mataifa yote ni mazuri mbele za Mungu.
But all the nations is beautiful before God. Even America, they love one day to come here.
Na Wamarekani pia wanatamani siku moja waje hapa,
Others, even us, we love one day to be there.
na sisi pia tunatamani siku moja tuende kule.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
So glory belongs to Jesus.
Kwa hiyo utukufu ni kwa Yesu.
Every nation is beautiful before God.
Kila taifa ni zuri mbele za Mungu.
As you wish to go in America, to stay there, even there's some American people, they are wishing to come here in Tanzania to stay here because of the weather of our nation, animals, and all the beautiful things.
Kama unavyotamani kwenda Marekani, kukaa kule, hata pia kuna Wamarekani wanatamani kuja hapa Tanzania wakae hapa kwa sababu ya hali ya hewa ya taifa letu, wanyama na vitu vyote vizuri.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
So we need to pray about it.
Kwa hiyo tunapaswa kuomba kwa ajili ya hilo.
Yes.
When God speaks, the wise listen. Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.